Kwa shule ya msingi tulisoma kitu kinachoitwa mfereji wa Canal au Suez Canal. Basi leo hii ninakuletea makala maalum kwa ajili ya kuangaza kurunzi kwa mfereji huu wa Suez au Suez Canal. Ni mimi Libe TZ. Subscribe, share, comment, uweze kufaidi mambo mengi. Mfereji wa Suez unapatikana katika maeneo ya mfereji wa Suez unapatikana nchini Misri na ulijengwa kwa manufaa au kwa sababu ya kurahisisha usafiri wa pande za magharibi na mashariki. Maana yake ni kusema mfereji wa Suez uliweza kurahisisha na kuondoa tatizo la usafirishaji hasa wa bidhaa zinazotoka katika maeneo ya Ulaya kuja Afrika. Hapa mnapoona ni break point hapo, basi kuna ukaguzi unaofanyika. Basi kama unavyoona haya ni meli kubwa zinazopitia mfereji huu, na mfereji huu ulijengwa na mkandarasi Mfaransa, na wakati huo walinufaika zaidi Wafaransa na Waingereza waliokuwa wakiwatawala wa Misri. Na baadaye serikali ya Misri au Misri tuseme mapinduzi yalifanyika ambapo nchi ya Misri iliweza kutaifisha vitu hivyo. Ni mimi Libe TZ Learning Desk mubashara kabisa nikikuletea kurunzi tukiangazia mfereji huu wa Suez. Mfereji wa Suez tulisoma tukiwa shule ya msingi na tukiita Suez Canal. Sasa ni vitu ambavyo vinaonekana, unaviona kwa macho, ni vitu ambavyo unavishuhudia mubashara kabisa, kwamba tembea uone, tembea ufute tongo tongo. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Tungesema tu mfereji wa Suez au Suez Canal unaunganisha kati ya bahari ya Mediterranean, bahari ya Sham yani Red Sea na bahari ya Hindi. Kwa hiyo karibu kila mwaka tuseme nini, hizi container nyingi hupita hapa kwa njia ya meli. Kwa hiyo tungesema badala ya safari ya kutumia siku 24, basi safari hutumia siku 12 kwa kutumia hii bandari. Kwa hiyo ni bandari ambayo ina manufaa sana, ni bandari ambayo inaleta mapato makubwa katika nchi ya Misri. Ni mimi Libe TZ, subscribe, share. Leo tukiangazia Suez Canal. Wataalamu na wanahistoria wanasema ni mfereji mrefu kuliko mifereji mingine na ni mfereji ambao umedumu kuliko mifereji mingine iliyowahi kuwepo. Kwa hiyo tunaendelea kutazama hapa na pale, na umebahatika kutazama chaneli ambayo itakupeleka sehemu nyingi sana. Chaneli hii inakupeleka nchi maarufu, vituo maarufu, sehemu maarufu, takatifu, sehemu za kumbukumbu ambazo zinaheshimiwa na Wakristo zilizoandikwa katika Biblia takatifu, sehemu muhimu na takatifu ambazo zimeandikwa katika Qur'an tukufu zinaheshimiwa na Waislamu. Kwa kuna habari kede kede, kuna habari za Mlima Sinai, kuna habari za pyramids, makaburi ya mafarao, kuna habari nyingi Mlima Sinai. Hapa nikiwa nachukua selfie Mlima Sinai mubashara kabisa. Subscribe, share, comment. Mfereji wa Suez hutumika zaidi kwa kilimo, kwa usafirishaji kwanza, kilimo, kwa Kubwa. Na hapa kama unavyoona hapa ndipo sasa tunavuka, tunapitia chini kwenye kibarabara au kinjia cha chini. Juu ni maji, chini kuna barabara. Hao watu sio wa mchezo. Kwa hiyo maana yake ni kusema bandari iko juu, meli zinapita juu. Hapa wametenganisha maji yasiweze kuingia. Kwa hiyo hapa magari hupita kwenye tunnel, wanaita tunnel au tunnel au mtumo, shimoni. Tukiwa tunaelekea mlima Sinai. Libe TZ anakuletea vitu mubashara kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona namna alivyoweza kuboresha. Kwa hiyo hapa magari hupita kwa chini downtown, alafu baadaye hutokea sehemu ya wazi, lakini kumbuka kwamba juu ya hiki kibarabara, hiki kimfereji hiki kuna maji yani. So huu sio mfereji wa Suez, yani hiki ni kinjia kinachopita katikati ya mfereji huo ambapo wamejengea kama vile treni tunavyojua, treni za mashimoni hizo zinazopita kwenye mashimo. Kwa hiyo hii ni highway, hii ni barabara, na hapa kama unavyoona hutakutana na mtu yoyote, utakutana na magari hapo. Kuna taa zinawaka masaa 24, na nchi ya Misri kama unavyojua ina umeme wa kutosha, kwa hiyo mataa yanawaka usiku na mchana, hakuna vyazima ruku ni kubwa au nini. Nchi ya Misri hutotofautisha usiku na mchana, mwanga, mataa mengi, wanajiita watu wapenda mwanga. Kwa hiyo ni Libe TZ anayekuletea vitu hivi mubashara kabisa, ili uweze kujifunza mambo mengi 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 kede kede, kwa sababu wanasema elimu haina mwisho. Na mbeleni kuna video ambayo itaelezea pia historia, nimeunganisha na video hii historia kwa ufupi. Basi mambo ni kama hayo. Usiache kabisa kusubscribe channel hii, bofya hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe uweze kwenda moja kwa moja au mdogo mdogo na Libe TZ. Ukisubscribe channel yetu, maana yake kila posti au kila video ninayoituma hapo papo au papo kwa papo utapata taarifa. Utapata taarifa kwamba kuna video imetuma. Safari inaendelea hapa, tuko tukielekea mlima Sinai. Kwa hiyo ni lazima upite kwenye checkpoint. Kama unavyoona ni parefu, manake magari yanapita chini, maji yako juu. Hapa ndio tunachomokea hapa. Kwa hiyo kwa upande kwa mbele zaidi kama unavyoona upande wa kushoto kwa maji yako mengi, kwa hiyo hapa tunachomoka kama hivyo unavyoona. Mambo ni moto moto. Libe TZ mubashara, subscribe.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ, hapo kama tunavyoona maneno yameandikwa Welcome to Saint Catherine hapo. Kwa hiyo tumekaribia kabisa maeneo haya, basi inavutia, inapendeza, inavutia. Naandika marhaban bikum fi Saint Catherine. Welcome to Saint Catherine. Marhaban bikum fi Saint Catherine. Catherine wanatumia Catherine. Basi tunaelekea kufika. Subscribe, share, comment. Tunakaribia kufika mlimani Sinai, na hivi mida ya saa 6 usiku itabidi tuanze kuukwea, na tutafika saa 11 alfajiri. Huko tutaadhimisha misa.
Sasa ni kuingiza katika mawazo, sikiliza Father Liberio anavyoendelea kueleza.
Subscribe.
Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TV. Subscribe, share, comment. Ni channel ambayo inafundisha mambo mengi, inaelimisha, inaburudisha na kutafakarisha mambo mengi.
Leo hii tunaangazia kurunzi yetu ama tochi yetu kwenye mfereji wa Suez. Mfereji wa Suez maarufu kwa jina jingine unatambulika kwa jina la Suez Canal au Suez Canal. Mfereji wa Suez kwa Kiarabu unaitwa Kana Suez. Kana Suez ni mfereji mkubwa nchini Misri. Kwa hiyo mfereji wa Suez au Suez Canal unapatikana Misri na ni man made, maana yake ulitengenezwa, ulichimbwa kibinadamu na mainjinia. Sasa mahali pake ni wapi? Yaani mfereji wa Suez unaunganisha bahari ya Mediterania na bahari ya Sham. Aha, huko kote tumefika. Hivyo na bahari ya Hindi pia. Mfereji uko upande wa magharibi wa rasi ya Sinai. Urefu wake ni kama kilomita 163, upana ni kuanzia mita 300. Unaanza mjini Port Said, Bursaid, upande wa Mediterranean na kuishia mjini Suez, Al Suez, upande wa bahari ya Sham. Hii ni historia ya mfereji wa Suez. Mfereji wa Suez ulijengwa na kampuni ya Kifaransa kati ya mwaka 1859 na mwaka 1869. Kuna mifereji mbalimbali iliyotangulia huko kuanzia karne ya 14 kabla ya Kristo hadi wakati wa Waarabu katika karne ya 8 baada ya Kristo, lakini yote haikudumu kwa sababu ya matatizo ya kuondoa mchanga mara kwa mara kwa mitambo iliyopatikana zamani. Tena katika mifereji ya zamani ilikuwa serikali ya Misri tu iliyotaka kurahisisha usafiri na ubebaji wa mizigo. Tangu kupatikana kwa meli za kisasa, idadi ya meli kati ya Ulaya na Asia iliongezeka sana kwa njia hiyo ya mfereji wa Suez. Aha. Kwa hiyo zote zilipaswa kuzunguka Afrika yote na kuondoa mizigo na abiria upande wa Mediterranean na kuwasafirisha hadi Suez. Hivyo ilikuwa ni jitihada ya kimataifa yaliyoleta mfereji wa kisasa. Meli ya kwanza iliyopita mfereji huu mpya ulipita, meli hiyo ilipita mnamo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 1867. Mtunzi wa muziki Giuseppe Verdi aliandika opera yake aidha hasa kwa nafasi hiyo, manake ule mfereji ulisifiwa kwa njia hiyo ya muziki. Umuhimu wa mfereji wa Suez. Mfereji wa Suez unafupisha umbali wa safari ya meli kati ya Ulaya na Asia kwa kilomita 8,000. Hivi kwa mfano, safari baina ya Rotterdam, bandari kubwa ya Ulaya, na Dubai ni takriban kilomita 20,000 na siku 24 kwa njia ya kuzunguka Afrika kupitia mfereji wa Suez ni kilomita 12,000 na siku 12 pekee. Kwa mfereji wa Suez umeharakisha na kurahisisha usafiri kati ya Ulaya, Asia na Afrika ya Mashariki. Zipatazo meli 15,000 zinapita kwenye mfereji kila mwaka. Mafanikio ya mfereji wa Suez yalihamasisha mianzo ya mfereji wa Panama. Kusafirisha kwa mfereji mwaka 1956, mfereji ulikuwa mali ya kampuni Compagnie Universelle du Canal Maritime de Suez au kampuni ya mfereji wa Suez, na hisa zake zilikuwa mikononi mwa serikali za Ufaransa na Uingereza. Mwaka 1956 serikali ya Misri chini ya Rais Gamal Abdel Nasser ilitaifisha mfereji na tendo hilo likasababisha vita ya Suez ya mwaka 1956 ambako Uingereza, Ufaransa na Israeli Walilazimishwa na mataifa makubwa kujiondoa katika Misri baada ya uvamizi huo. Tungesema tu kwa ufupi kwamba mfereji wa Suezi ulifungua njia na urahisi wa safari nzima kwa ujumla. Kwa ufunguzi wa mfereji wa Suez ulifanyika mwaka huo 1869 chini ya utawala wa Ismail. Mwaka 1875 Waingereza waliweka chini yake na mapato yote walianza kukusanya wao. Mwaka 1882 mapinduzi yalifanyika nchini Misri, Kanal Ahmed Arabi, na matokeo yalikuwa mabaya. Wamisri wengi waliuawa hasa katika jiji la Alexandria. Mfereji wa Suez au Suez Canal unatambulika kama njia fupi inayounganisha mashariki na magharibi kulingana na mkao wake wa kijiografia. Ni mfereji mkubwa unaounganisha kati ya bandari ya Said au Port Said na bahari ya Mediterranean na bahari ya Sham au Red Sea. Ni mfereji mrefu duniani kote uliotengenezwa na mwanadamu, ambao pia ni mfereji ambao umedumu kwa muda mrefu ukilinganisha na mifereji mingine. Ni Libe TZ Learning Desk, mtafiti na mfanya shughuli hizi za kuangalia sehemu maarufu, sehemu takatifu, nchi takatifu, ardhi takatifu, maeneo yenye historia kubwa hapa chini ya jua. Subscribe, share, comment. Asante.